Ardhi iko, hata kama hamnayo, mimi najua iliko, kwa sababu ardhi yote ni mali ya serikali. Hata kama imejaa, bado kwa sheria za nchi hii, Mheshimiwa Rais, kama kuna manufaa ya umma kwenye huo mradi, tunaweza tukachukua ardhi yoyote na tukailipa fidia popote ilipo, ili mradi tukuwe na manufaa ya umma. Kwa hiyo ardhi haijajaa nchi hii, ardhi iko kila mahali. Ndio maana kuna sheria za kutoa ardhi mahali popote kwa manufaa ya umma. Tukiona hilo jambo lina manufaa ya umma zaidi kuliko lile lililopo pale, tutaitwaa hiyo na tutalipa fidia, tutafanya hilo tunalotaka. Kwa hiyo hakuna jambo linaloshindikana katika uwekezaji kwa sheria tulizonazo. Kwa hiyo mtu asikwame eti kwa sababu limeshindikana. Hakuna linaloshindikana. Tuwasiliane ili kazi ya uwezeshaji na uwekezaji iwe rahisi. Nawashukuruni sana kwa kuja wote. Mungu awabariki sana. Tutapita kutembelea kuona pengine haya tunayoendelea nayo. Tutapita kuangalia hivi vya leo na vile vya nyuma vilivyo vingi, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, tuje tuone. Na wale wenzangu wa Dar es Salaam nawapa message. Pugu Road, Commissioner, nishaagiza na naagiza tena. Pugu Road ilikuwa ni industrial area. Tulitoa vile viwanja kwa ajili ya viwanda. Nataka mkafanya upekuzi. Wale wote ambao wamekiuka, wamejenga sijui madubasha gani pale kwenye kiwanja ambacho ni kiwanja cha kiwanda, lazima warudi kwenye msingi. Hatuwezi kuwapa leo hawa wanasema leo wanakwenda kujenga industrial park, tuje tukute wamepanda miti. Hatuwezi kubali. Hawa wanasema sasa wataleta kiwanda cha aluminium, tuwe tunakuta tu wameweka godown wanauza aluminium za China. Hatuwezi kukubali. Bwana RC, hatuwezi kubali. Sisi tunampa eneo hapa akatengeneze kiwanda kama alivyosema, atengeneze aluminium pale Kibaha badala ya kuagiza zile za China na kuuzia Kibaha. Kwa hiyo pale Pugu Road kuna maeneo mengi sana, ile barabara yote tuliyapima tangu wakati ule na hati zetu zinaonyesha ni industrial area. Lakini kuna watu sasa wanajenga apartment, sio wanajenga vidugwasha gani. Yale maeneo yote ambayo watu wamegeuza matumizi lazima mkaangalie wana idhini. Kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunafikiri tunatengeneza industrial areas halafu baadaye mtu anajibadilishia tu anavyotaka. Sasa nchi nzima hii haitatosha. Kwa hiyo lazima mkakague ile, na sio Pugu Road peke yake. Nataka jiji la Dar es Salaam likaguliwe. Kuna maeneo mengi hata mtaani tulipanga kwa ajili ya viwanda. Temeke, Ubungo, Kigamboni, sijui Ilala, tulipanga kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Kuna watu wamefanya makazi. Tunataka tujue sababu kwa nini wameyageuza, na wengine wameyageuza bila vibali. Nataka yale maeneo kama haya tuliyoyapanga kwa ajili ya viwanda yabaki kwa ya viwanda. Wewe utafilisika, lakini sisi tutatafuta mtu mwingine aje kuwekeza hapo juu yake. Lakini huwezi tena kubadilisha leo kiwanda, mara unaweka petrol station, mara kesho sijui imekuwa nyumba ya makazi, mara apartment, haiwezekani. Kwa hiyo maeneo ya viwanda lazima yalindwe, yabaki kuwa ya viwanda, kwa sababu viwanda hivi ndio vinaendesha uchumi wa nchi. Kwa hiyo naomba sana viongozi, lakini kwa Dar es Salaam tumalizie lile zoezi la kupekua, kuangalia yale maeneo yote ambayo tulipanga kwa ajili ya viwanda yako, na kama hayako yameenda wapi, yanatumikaje? Hao watu ambao sasa wanaendesha maeneo ya viwanda kwa shughuli nyingine, vibali vile vilitolewa kwa mujibu wa sheria? Na pengine mpaka kama leo mpaka yako wazi, watu hawajaendeleza viwanda, toeni notice ya futwe, tuwape wawekezaji wengine maeneo.